Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, jioni ya leo tunasimama tena katika viwanja hivi, ikiwa ni siku moja tu kabla ya kwenda kuhitimisha mikutano hii mikubwa ya ufunuo wa matumaini. Leo tena ninakusihi Baba yetu mwema, nguvu zako zikadhihirike mahala hapa, Roho wako akaonekane mahala hapa, mkono wako ukatande juu yetu na kuigusa mioyo yetu. Leo tena fanya muujiza ili awepo tena mtu mmoja, na awepo mwanaume awepo mwanamke ambaye atayasalimisha maisha yake kwako. Leo tena Baba yetu mwema, awepo mtu atakayewekwa huru toka katika nguvu ovu za mwovu shetani. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Somo langu la leo, somo langu jioni ya leo nimelipatia kichwa kinachosema ufunuo wa vita kuu ya mwisho ya dunia. Ufunuo wa vita kuu ya mwisho wa dunia. Ufunuo wa vita kuu ya mwisho wa dunia. Wapendwa, vita ni mapambano kati ya pande mbili, pande ambazo zinatofautiana msimamo, zinatofautiana ajenda, zinatofautiana itikadi za kisiasa. Na hivyo pande hizo mbili zinaposhindwa kuweka mambo yao sawa kidemokrasia, basi hupambana kwa njia ya vita. Biblia inarekodi vita ya kwanza kabisa kabla ya wanadamu kuwepo, ilifanyika ama ilitokea katika makazi ya Mungu mwenyewe kule mbinguni. Katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12 kuanzia fungu la 7, Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka, yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni. Biblia inarekodi vita hii ya kwanza kabisa kupiganwa kati ya malimwengu, vita ambayo uwanja wake ulikuwa katika mbingu za Mwenyezi Mungu. Vita hii ilikuwa kati ya Ibilisi ama Shetani na malaika zake, na wakipambana na Mikaeli, yani Yesu Kristo na malaika zake. Na Yesu anawaeleza wanadamu vizuri juu ya tukio hili katika kitabu cha Luka sura ile ya 10 fungu la 18. Yesu anasema, akawaambia, nalimwona shetani akianguka toka mbinguni kama umeme. Yesu ambaye ndiye kamanda wa vita aliongoza vita hii ya kwanza ya kumfukuza huyu haini, huyu shetani, ya kumfukuza mbinguni baada ya kuasi. Niliwafundisha vizuri habari za Lucifer na namna ambavyo Mungu alimpatia fursa, lakini shetani akaasi. Na hivyo baada ya shetani kuasi, akaitafuta pa kupeleka uasi wake, na kila kona hakupata wa kukubali ajenda yake isipokuwa katika sayari yetu dunia. Na hivyo dunia hii ikaingia katika maasi kwa kupokea ajenda toka kwa shetani. Vita vikaanza kuonekana duniani, vita mbalimbali vikaendelea kupiganwa, lakini katika historia ya wanadamu hakuna vita iliyotikisa ulimwengu mzima kama vita ile inayojulikana vita ya kwanza ya dunia. Ilikuwa ni vita ambayo ilihusisha karibu nchi zote duniani. Vita ya kwanza ya dunia ilipigana kati ya mwaka 1914 mpaka mwaka 1918. Ni vita ambayo ilichukua miaka 4, miezi 3 na wiki 2. Wanadamu toka pande mbili tofauti, mataifa mbalimbali yalikuwa yakipigana, tofauti za kisiasa, tofauti za kimitazamo ziligongana na mataifa yakaingia katika mapambano. Katika vita ya kwanza ya dunia, zaidi ya watu milioni 15 walikufa. Zaidi ya wanajeshi milioni 21 Walibaki na majeraha na ulemavu wa kudumu. Haikuwa hali nzuri wapendwa. Vita ya kwanza ya dunia ndiyo kwa mara ya kwanza dunia inashuhudia mataifa yote ulimwenguni yakiingia katika vita. Baada ya vita ya kwanza ya dunia wakatengeneza kitu kinachoitwa League of Nations. Ilikuwa ni jumuiya ya mataifa ambayo ilitengenezwa ili kuhakikisha hakuna vita nyingine tena ya kidunia inayoweza kutukia. Hata hivyo, jina lingine la vita ya kwanza ya dunia ilipewa jina la vita ya kukomesha vita vyote. Na hivyo walivyotengeneza League of Nations ama jumuiya hiyo ya mataifa, walikuwa na lengo ya kwamba jumuiya hiyo itakuwa na kazi ya kuhakikisha hakuna tena vita nyingine ya dunia. Lakini mambo hayakwenda kama walivyopanga. Mambo hayakwenda vile ambavyo walitegemea. Miaka michache tu baada ya League of Nations ambayo ilifanyika mwaka 1920, vita vingine vikubwa vya pili vikatokea duniani. Na vita vya pili vya dunia vikapiganwa tangu mwaka 1939 mpaka mwaka 1945. Dunia yote tena ikaingia katika mgogoro, na wanahistoria wanatuambia hakuna vita hapa duniani ambayo imewahi kupiganwa na ikawa na matokeo mabaya kama vita ya pili ya dunia. Ngoja nikupe takwimu kidogo. Kumbuka vita ya kwanza ya dunia watu zaidi ya milioni 15 walikufa. Lakini katika vita ya pili ya dunia watu zaidi ya milioni 85 walikufa. Wengi kati yao wakiwa ni wananchi wa kawaida waliuawa katika vita hii ya kwanza ya pili ya dunia. Nakumbuka vita hii ilihusisha dunia nzima. Wako Watanzania waliouawa kama matokeo ya vita hii ya pili ya dunia. Lakini tunaambiwa zaidi ya kwamba vita hii ya pili ya dunia ndiyo ambapo kwa mara ya kwanza katika historia ya dunia bomu ama mabomu ya nyuklia yalitumika. Yalilipuliwa kule Hiroshima na Nagasaki katika nchi ya Japani, na maelfu kwa maelfu walikufa na kuathirika na mionzi ya ile bomu la kinyuklia. Lakini baada ya vita ya pili ya dunia wakaona League of Nations haina kazi. League of Nations imeshindwa kuzuia kuleta amani duniani. Wakatengeneza kitu katika mwaka 1945, ilikuwa ni Oktoba 24, wakatengeneza kitu ambacho kipo mpaka leo kinaitwa Umoja wa Mataifa, United Nation. Na lengo la United Nation ni kwamba kuzuia isitokee vita tena. Lakini nauliza, hivi tangu mwaka 1945 dunia ina amani? Jibu ni kwamba dunia bado haina amani. Bado vita zinaendelea, bado umwagaji damu mkubwa unaendelea, bado tunashuhudia mapinduzi yanaendelea, bado kila kona hatuoni amani. Umoja wa Mataifa nao umefeli kuleta amani duniani. Kama League of Nations ilivyofeli, ndivyo Umoja wa Mataifa nao ulivyofeli kuleta amani duniani. Umoja wa Mataifa umeshindwa kuleta amani katika dunia, na hivyo watu wanajiuliza, je, kutakuwa tena na vita nyingine ya tatu ya dunia? Je, kutakuwa na vita nyingine itakayohusisha dunia yote? Kumbuka somo langu la leo nimelipa kichwa kinachosema ufunuo wa vita ya mwisho ya dunia. Ufunuo wa vita kuu ya mwisho ya dunia. Kichwa cha somo hicho kinaashiria kwamba ndiyo kutakuwa na vita nyingine tena ya mwisho wa dunia. Lakini vita hii itakuwa ya namna gani? Katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 16, Biblia inatuambia habari za vita hii ya mwisho itakayopigana tena duniani. Ufunuo sura ya 16, Ufunuo 16 kuanzia 13, 14 mpaka 16. Biblia inasema, Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha ule joka na kinywa cha ule mnyama na kinywa cha nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mwenyezi. Fungu la 16, wakawakusanya hata mahali paitapo Kiebrania Har-magedon. Biblia inatuambia iko vita kuu nyingine ya mwisho ambayo itapiganwa duniani. Biblia inatuambia vita hii itafanyika katika kiwanja kinachoitwa Har-magedon. Vita hii ambayo itaongozwa na wafalme wote wa dunia. Na vita hii wafalme wa dunia, Biblia inatuambia watakuwa wakiongozwa na roho hizi tatu za uchafu. Wafalme wa dunia watakuwa wakiongozwa na roho za umizimu. Wafalme wa dunia watakuwa wanaongozwa na roho za mpinga Kristo. Wafalme wa dunia watakuwa wanaongozwa na roho za manabii wa uongo na kuwaongoza katika kuelekea katika vita hii kuu ya mwisho ya dunia. Wapendwa, kama vile ambavyo vita ya kwanza ya malimwengu ilianzia kule mbinguni kati ya Mungu na Shetani, vita ya mwisho ya dunia hii haitakuwa kati ya nchi na nchi. Vita ya mwisho ya dunia hii, wapendwa, haitakuwa kati ya ideology ama dhana fulani na dhana fulani. Vita ya mwisho ya dunia itakuwa kati ya jeshi la Shetani na watu wa Mungu. Vita ya mwisho ya dunia itakuwa vita kati ya watu wa Mungu, watu waliomwamini na kumtegemea Yesu, watu waliompa Yesu maisha yao, na watu ambao wamekaa upande wa Shetani, watu ambao wamekataa kumpa Yesu maisha yao, watu ambao wamemsujudia mnyama na sanamu yake, watu ambao wamedumu katika kambi ya mpinga Kristo na kambi ya nabii uongo na kambi ya watu wa umizimu. Vita ya mwisho wa dunia, wapendwa, ni kati ya wema na uovu. Biblia inatutajia matukio kuelekea vita hiyo ya mwisho ya dunia. Na hiyo jioni ya leo nitakuonyesha matukio yatakayokusaidia kujua wakati kuelekea vita kuu ya mwisho ya dunia. Ase, huo moshi mmeuzima huo moto? Mmeuzima? Katika kitabu cha Warumi sura ya 13 fungu la 11, Biblia inasema, naam tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Biblia inatuambia ni lazima tujifunze kujua wakati, maana wokovu wa watu waliomtumaini Mungu, wokovu wa sayari upo karibu sana kuliko watu walipoanza kuamini. Biblia inatutajia matukio kuelekea vita hii kuu ya mwisho wa dunia. Biblia inatutajia matukio kuelekea vita hii ya Har-magedon. Na Yesu anaanza kutuambia tukio la kwanza ambalo litakuwa linaashiria mwanzo wa kuelekea kwa kukusanywa kwa majeshi ya pande hizi mbili. Litakuwa ni tukio linalopatikana katika kitabu cha Mathayo 24 fungu la 14. Mathayo 24 fungu la 14. Yesu anatutajia tukio la kwanza litakaloashiria mwanzo wa kukusanywa kwa watu ama kukusanywa kwa kambi hizi mbili zitakazopambana katika vita hii ya mwisho. Biblia inasema Mathayo 24:14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, na hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Yesu anasema ya kwamba kuelekea Har-magedon, kuelekea vita ya mwisho wa dunia, itatanguliwa na habari njema kuhubiriwa kila kona na pembe ya dunia hii. Yesu anasema ya kwamba kila kona, kila kabila, kila lugha, kila mtu ni lazima asikie Habari hizi njema, ni lazima asikie habari hizi za wokovu katika Yesu Kristo. Ni lazima apewe ujumbe huu wa mwisho tuliouleta katika viwanja hivi, ili kila mtu apate nafasi ya kuchagua ni kambi gani atasimama katika vita ile kuu ya mwisho. Yesu anatuambia injili inahubiriwa ili iwe ushuhuda. Ushuhuda maana yake nini? Ili iwe shahidi ya kwamba Bwana atakapohukumu asiwepo atakayesema mimi sikusikia ukweli juu ya Sabato, mimi sikusikia ukweli juu ya ubatizo wa maji mengi, mimi sikusikia ukweli ya kwamba hakuna wokovu isipokuwa kwa Yesu Kristo pekee. Injili inahubiriwa ili iwe shahidi siku Yesu atakapokuja, siku ya kiyama, Bwana ataleta mkanda na rekodi ya kwamba injili ilihubiriwa na ulipewa nafasi ya kuchagua kusimama upande gani utakaosimama. Kwa hiyo dalili ya kwanza ama tukio la kwanza linaloelekea ama linalotuambia juu ya habari ya kuelekea kwa vita ile kuu ya mwisho ni tukio hili la injili kuhubiriwa dunia nzima. Kambi zinakusanywa, Mungu anakusanya kambi yake na shetani naye yuko bize kukusanya kambi yake. Nisikilize vizuri, injili zinakwenda kila kona, kila kona, mikutano ya neno la Mungu, kila mtaa, kila eneo, mahubiri yanatembea katika television, mahubiri yanatembea katika internet, mahubiri yanatembea kwa njia ya hadhara, mahubiri yanatembea kila kona, kila kona, injili inakwenda mbele. Haleluya! Nataka nikwambie, mamilioni ya watu wanapokea injili ya Yesu. Mamilioni ya watu wanachagua kusimama kambi ya Yesu. Mamilioni wanachagua kusimama upande wa Bwana. Nataka nikupe habari njema ya kwamba kila wiki wako maelfu ya watu wanaobatizwa na kusimama kwenye bendera ya Yesu. Haleluya! Wiki iliyopita tu, mpaka taarifa tulizo nazo kwa mikutano hii inayoendelea, wiki iliyopita zaidi ya watu 10,000 Tanzania nzima wamebatizwa na kupokea injili ya Bwana. Haleluya! Na tunajua sabato ya kesho wako maelfu watakaompokea Yesu. Kila kona watu wanampokea Yesu. Biblia inatuambia hilo ni tukio la Bwana kukusanya watu katika kambi yake, kambi ya Bwana. Katika kitabu kile cha Ufunuo kinatuambia injili inayohubiriwa ni injili ya milele, injili ya kuambia watu wamsujudu Bwana, waache kumsujudu mpinga Kristo na sanamu yake, waachane na Babeli, machafuko ya Babeli, sehemu ya dini iliyochukua sehemu ya dini za umizimu ni machafuko. Yesu anawaita watu katika kitabu cha Ufunuo 14 kuanzia fungu la 6, ujumbe unakwenda ulimwenguni. Biblia inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiwa katikati ya mbingu mwenye injili ya milele awahubiriao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Biblia inaendelea kusema, na mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowaonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Fungu la 9, na malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake na katika mkono wake, yeye naye atakunywa mvinyo katika ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa na moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwanakondoo. Ujumbe huu wa kuwaita watu wakimbie toka kwa mpinga Kristo na mfumo wake. Ujumbe huu wa kuwaita watu wakimbie juu ya mfumo wa nabii wa uongo. Ujumbe huu wa kuwaita watu wakimbie watoke Katika ibada bandia, yaani sabato bandia, sabato iliyochukua sabato ya siku ya saba. Watu waikimbie sabato ya siku ya kwanza, wakimbilia sabato ya Bwana, sabato ya siku ya saba. Ujumbe huu wa kuwaita watu waikimbie alama hii ya mnyama unakwenda mbele kwa nguvu, na Yesu alisema kama dalili za kuelekea kwenye vita ya Har-magedoni, ujumbe wa malaika hao watatu, ujumbe wa injili ya milele ya Yesu Kristo utakwenda mbele kwa nguvu, na wengi watachukua msimamo kusimama upande wa Bwana. Lakini tukio la pili kuelekea vita Har-magedoni itakuwa ni kutangazwa kwa alama ya mnyama. Katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13 fungu la 16 na 17, Biblia inasema, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri na maskini, walio huru na watumwa, watiwe chapa katika mkono wao kuume na vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yaani jina ya yule mnyama au hesabu yake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Nisikilize vizuri, Biblia inatuambia juu ya habari ya alama ya mnyama. Kumbuka tulijifunza ya kwamba alama ya Mungu ama ishara kati ya Mungu na watu wake ni sabato yake takatifu. Tulisoma Ezekieli 20:12, Ezekieli 20:20. Bwana akisema ni ishara kati yangu na mimi. Katika wakati huu wa mwisho itakuja sheria. Wapendwa, itakuja sheria, sheria itakayopitishwa katika mabunge ya nchi mbalimbali, sheria ya kuitukuza sabato bandia, sheria ya kuitukuza ibada bandia badala ya ibada ya siku ya saba. Na sheria itatungwa ili ibada ya siku ya kwanza ya juma, ibada ya Jumapili ichukue sehemu ya ibada ya siku ya saba, na itakuwa kosa la jinai kwa wale ambao watatamani kuabudu Mungu katika siku ya saba ya juma. Wapendwa, hiyo ndiyo alama ya mnyama. Maana badiliko la sabato ndiyo alama ya mamlaka ya mnyama ama mpinga Kristo. Nataka niwaambie sheria hiyo inakuja, na sheria hiyo itakapotangazwa tayari dhiki kuu itakuwa imeanza, na tutakuwa tunaelekea wakati ambapo vita hii ya Har-magedon itakuwa karibu sana kupigana. Watu wanajiuliza, huko kupigwa katika mkono na katika paji la uso vina maana gani? Maana wengi wamekuja na dhana zao. Wengine wanadhani alama ya mnyama ni microchip, ni kikadi fulani ambacho mtu anawekewa katika mkono ama katika paji la uso. Wengine wanadhani itakuwa ni tattoo fulani. Pambano la mwisho ni juu ya ibada. Je, utasimama kumwabudu Bwana ama utasimama kumwabudu mwanadamu? Ibada ya kweli dhidi ya ibada ya uongo ndiyo pambano la mwisho. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 fungu la 6 na 8, Biblia inasema yafunge, yani maagizo ya Bwana yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe kati ya macho yako. Na hivyo kuwekwa muhuri mkononi na katika paji la uso, maana yake ni kuyafanya mapenzi. Kwa mfano, kuwekwa muhuri wa Mungu katika paji la uso ni kuyafanya mapenzi ya Mungu, kuyaelewa katika moyo wako na kuyaingiza katika utendaji. Mkono huwakilisha utendaji na paji la uso huwakilisha uelewa. Kwa hiyo Bwana anapoweka alama yake, Bwana anaweka katika paji la uso na katika mkono. Maana yake anataka ufikiri ama utende kama neno linavyosema, ufikiri kama neno linavyosema na utende kama neno linavyosema. Lakini alama ya mnyama yeye aidha ama au uweko katika paji la uso au paji la mkono. Maana yake nini? Maana yake aidha utende, ufanye, lakini aidha uikubali katika akili na kuendelea kuifanya. Utasema namaanisha nini? Namaanisha kwamba wale watakaopokea katika mikono yao ni wale ambao wanaojua ukweli, wanajua sabato ya Bwana, wanajua sabato ya Biblia, lakini kwa sababu wanaogopa, Watazuiliwa kuuza na kununua, na hivyo wanakubali ibada bandia na kuachana na ibada ya Bwana, lakini wanajua. Lakini wale ambao watapigwa katika kipaji cha uso ni wale ambao wameng'ang'ana na msimamo katika mioyo yao, wakiikashifu ibada ya kweli ya Bwana na kuipigia chepeo ibada bandia. Na hivyo alama ya mnyama itakapotangazwa, makundi haya mawili yataanza kuonekana dhahiri. Kumbuka nimekuambia sasa hivi Mungu anakusanya watu na shetani anakusanya watu, lakini baada ya ibada bandia kutungiwa sheria rasmi katika mabunge, makundi haya mawili yataanza kuonekana, kwa sababu ni aidha ukae upande wa Bwana na au ukae upande wa Ibilisi. Na hivyo matukio hayo yatapelekea tukio la tatu ambalo linaitwa tukio la kufungwa kwa mlango wa rehema. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 7, Waebrania sura ya 7, fungua Biblia yako, kitabu cha Waebrania sura ya 7 fungu la 25. Biblia inatuambia muda huu ama wakati huu Yesu anafanya huduma ya maombezi mbinguni. Waebrania 7:25, naye kwa sababu hii aweza kuokoa kabisa hao wanaomjia Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Wapendwa, Yesu yuko mbinguni anawaombea watu, anakuombea wewe upokee Injili, anakuombea wewe ili uokolewe, lakini hatakaa milele akifanya huduma hiyo. Siku moja uvumilivu utakoma, kama vile uvumilivu ulivyokoma wakati wa gharika. Uvumilivu wa Mungu ulivyokoma, gharika ikazoa dunia nzima. Kama vile wakati wa Sodoma na Gomora uvumilivu wa Mungu ulivyokoma, ikaangamizwa kwa moto. Na vivyo katika wakati huu uvumilivu wa Mungu utakoma na Yesu ataondoka katika chumba cha maombezi. Unasema nini kitafuatia baada ya Yesu kuondoka katika chumba cha maombezi? Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 15 inatueleza nini kitatokea, ama tukio linalotokea linaloashiria kukoma kwa huduma ya Yesu ya maombezi. Ufunuo 15, tasoma fungu la kwanza, lakini pia nitasoma fungu la 6 na la 8. Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Fungu la 6, na wale malaika saba wenye mapigo saba wakatoka katika hekalu, wamevikwa mavazi ya kitani safi ya kung'aa, wamefungwa vifuani mwao mishipi ya dhahabu. Na mmoja wa wale malaika wenye uhai wanne akawapa wale malaika saba vitasa vya dhahabu vimejaa ghadhabu ya Mungu aliye hai hata milele na milele. Hekalu likajazwa moshi uliotoka kwenye utukufu wa Mungu na uweza wake, wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu hata yatimie yale mapigo saba. Kwa hiyo hekalu la mbinguni litajazwa moshi unaotoka katika kiti cha enzi cha Mungu, na hiyo Biblia inasema hakutakuwa tena na mtu atakayeweza kuingia katika patakatifu pa Bwana. Kumbuka katika Waebrania 4:25 Biblia inasema na tufanye bidii tukiingia kwa ujasiri kiti cha enzi cha Mungu. Sikiliza, wakati huo ambapo moshi utakuwa umejaa katika kiti cha enzi cha Mungu, katika chumba cha patakatifu pa mbinguni, hakutakuwa tena na mtu atakayeweza kuingia. Kwa nini? Kwa sababu huduma ya Yesu kuombea wa dhambi, kwa sababu huduma ama uvumilivu wa Mungu utakuwa umekoma, na itakuwa ndiyo mwisho wa rehema, na itakuwa ndiyo kufungwa kwa mlango wa rehema. Maana yake baada ya hapo, hata uombe na kulia vipi, hakuna tena rehema. Hata uombe na kulia vipi, hakuna tena msamaha. Wakati huo anasema Nabii Amosi ya kwamba kutakuwa na njaa kubwa katika dunia, wanaume na wanawake watatoka huko na huko wakitafuta neno la Mungu, maana mwanzo walilikataa na sasa rehema imefungwa. Watazunguka huku na huko Wakienda kwa wahubiri, wahubiri watawaambia hakuna tena rehema, kazi yetu imeisha, Baba anakuja hivi karibuni. Wakati huo ndipo Yesu atakapotoa tangazo ya kwamba ngoja nikusomee katika kitabu cha Ufunuo sura ya 22, wakati ambapo mlango wa rehema utafungwa. Biblia inasema, kisha akaniambia maneno haya ni ya kweli, maneno haya ni amini na ya kweli, na Mungu wa roho za manabii alimtuma malaika wake kuonyesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako tena. Sikiliza, Biblia inasema maneno haya yatasemwa na Yesu katika Ufunuo 22:11, mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Tangazo hili litakapotolewa mbinguni itakuwa ndiyo mwisho wa rehema. Ndio maana kila siku tunawahubiria ya kwamba mpokee Yesu, ingawa wakati ungalipo. Hakutakuwa na ishara kubwa itakayotokea mbinguni ama duniani kuwaambia watu mlango wa rehema umefungwa. Kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Nuhu akaingia katika safina, zikapita siku 7, ndipo Mungu akaanza kunyesha mvua. Ndivyo itakuwa wakati huu, mlango wa rehema utafungwa kimya kimya bila watu kujua. Ndipo waovu wataendelea kuwa waovu na waliomcha Bwana wataendelea kumcha Bwana. Wakati huo Danieli anaueleza hivi katika kitabu cha Danieli sura ya 12. Danieli sura ya 12 fungu lile la kwanza, Biblia inasema wakati wa Mikaeli atasimama jemedari mkuu, asimame upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa tabu mfano wake haukuwapo tangu zilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mtu ambaye jina lake limeandikwa katika kitabu kile. Haleluya! Wakati wa wapendwa, Yesu atakapomaliza huduma maombezi, wakati ambapo rehema itakoma kwa wakazi wa dunia hii, wakati ambapo hakutakuwa tena na msamaha, wakati ambapo hakutakuwa tena na nafasi ya pili, Biblia inatuambia dhiki kuu itaikumba dunia hii, dhiki ambayo tangu mwanzo wa dunia haijawahi kutokea. Nataka nikwambie rafiki yangu, wakati huo watu watasimama bila mwombezi, lakini waliomchagua Bwana watasimama na Mikaeli. Haleluya! Watasimama na Yesu. Yesu anasema kila ambaye jina lake limeandikwa katika kitabu cha Bwana ataokolewa. Haleluya! Ninatamani wakati huo jina langu leo limeandikwa katika kitabu cha Bwana, maana wale tu walioandikwa ndio watakaookolewa. Ikiwa naona tamani jina lako leo limeandikwa wakati wa dhiki kuu, hebu tukutane hewani tumwambie Bwana utukumbuke. Haleluya! Wapendwa, mlango wa rehema utakapofungwa, unasema nini kitatokea? Nini kitatokea mlango wa rehema utakapofungwa? Ufunuo 16, Biblia inatuambia kitakachofuata baada ya mlango wa rehema kufungwa. Kitabu cha Ufunuo sura ya 16, Biblia inatuambia fungu la kwanza, nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikawaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Wapendwa, mlango wa rehema ukifungwa, mapigo saba ambayo ni ghadhabu ya Mungu yataikumba dunia hii na wakazi wake waliomkataa Bwana. Biblia inatuambia mapigo saba kama ilivyokuwa wakati wa ukombozi wa wana wa Israeli. Mungu alimpiga Firauni, Farao, kwa mapigo 10 akawakomboa watu wake. Vivyo hivyo wakati huu wa mwisho Mungu atampiga shetani na mpinga Kristo na nabii wa uongo na wafuasi wake kwa mapigo saba kabla ya kuwakomboa watu wake. Haleluya! Biblia inatuambia pigo la kwanza litakuwa la namna gani? Kitabu cha Ufunuo 16 fungu la pili, Biblia inasema akaenda huyo wa kwanza akamimina kitasa chake juu ya nchi, Pakawa na jipu baya bovu juu ya watu wenye chapa ya huyo mnyama na wenye kuisujudia sanamu yake. Wale wote ambao wataendelea kudumu katika mfumo wa mpinga Kristo na mfumo wa nabii wa uongo na mfumo wa mizimu na kuikubali sabato bandia ya siku ya kwanza ya juma badala ya sabato halisi ya siku ya saba, Biblia inasema patakuwa na jipu baya bovu juu ya hao wote. Jipu hilo ni baya, lakini pia ni bovu. Sasa hebu pata picha, ni jipu la namna gani? Nabii Ezekiel anaandika, anasema yatakuwa ni majipu ya kufura, majipu ambayo yanatumbuka tumbuka, jipu mwili mzima, yatawapata wale wanaomwasi Mungu. Lakini kana kwamba itoshi, itafuatana na pigo la pili katika fungu la 3 la Ufunuo 16, na huyo wa pili atakimimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai vikafa vilivyo ndani ya bahari. Pigo la pili, wapendwa, litamimina juu ya bahari na bichi zote ambazo watu wanaenda uchi na kufanya uasherati, maeneo yote ya ufukweni hayatakalika, maana kutakuwa na harufu mbaya, harufu kama ya damu ya mfu. Pigo la pili, utakumbuka wakati wa Musa, pigo kama hili lilitokea, damu ikajaa katika bahari, katika mito, kila kona kukawa damu iliyotoa harufu kama damu ya mfu. Mungu ataipiga dunia hii kwa ghadhabu, kwa sababu wakazi wa dunia hii watakuwa wamekwisha kuonyesha msimamo, ni upande gani wamesimama. Na nataka nikwambie, baada ya pigo hilo la pili, shetani na watu wake watapanga mkakati madhubuti wa kukabiliana na watu wa Mungu, na hivyo watawasingizia watu wa Mungu ya kwamba wao ndio wataabishaji wa dunia hii, ya kwamba kwa sababu wameendelea na kushika sabato ya Bwana na wameiacha sabato ya uongo, sabato ya siku ya kwanza, hivyo wamekuwa wataabishaji wa dunia. Nabii wa uongo pamoja na mpinga Kristo pamoja na watu wa umizimu watawaendea wafalme wakiwaambia ya kwamba Mungu anaiadhibu dunia hii kwa sababu ya watu ambao wanang'ang'ania sabato ya Bwana. Na hivyo itakuwa kama wakati wa Elisha, wale watu wa Mungu ndio wataitwa wataabishaji. Kumbuka katika wakati wa Elisha, katika Wafalme wa Kwanza 18, 17 na 18, Elisha mtu wa Mungu, yeye ndiye aliitwa mtaabishaji na mfalme Ahabu, ambaye yeye ndiye alikuwa kafiri wa kuleta majanga kati ya Israeli, lakini akamwita mtu wa Mungu mtaabishaji. Wakati wa mwisho itajirudia, wale watakatifu wa Bwana wataitwa tena wataabishaji. Na wataka kuniambia kitu gani kitafuata? Kama ilivyokuwa wakati wa Esta, itatungwa sheria nyingine ya kuangamiza watu wote wa Mungu duniani. Unasema sheria hiyo itakuwaje? Ngoja nikuhadisie afu nikusomee fungu. Wakati wa Esta ilitungwa sheria ya kwamba tarehe fulani ya mwezi fulani ya mwaka watu wote wa Mungu wataangamizwa. Na hivyo sheria hiyo iliruhusu kila mwananchi akimuona mtu wa Mungu popote amuangamize na kuchukua mali yake. Kitabu cha Esta sura ile ya 3. Esta sura ya 3, amri kama hiyo itarudi tena. Esta sura ya 3 fungu la 9 fungu la 8 mpaka la 10. Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika kila mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya mfalme, na sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Basi mfalme akiona vyema, na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina mfalme. Ndipo mfalme atakapovua pete yake mkononi, akampa Hanani bini Hanabitha Mwagagi, adui wa Wayahudi. Wapendwa, wakati huo wakatengeneza sheria ikiongozwa na huyo Hamani ya kwamba ikifika tarehe fulani Wayahudi wote wauawe. Ngoja nikusomee katika fungu la 12 mpaka 14 ili unielewe vizuri. Basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa kama vile Hanani alivyoagiza vyote kwa maakili na wafalme na maliwali waliokuwa juu ya kila jimbo na wakuu wa kila taifa na jimbo, na kwa mwandiko wake, na kila taifa kwa lugha yake, zikaandikwa kwa jinsi ya mfalme wa Ahasuero na kutiwa muhuri ya pete yake. Barua zikapelekwa kwa mkono ya matarshishi mpaka majimbo yote ya mfalme, kuwaangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwafisha, vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake pia. Siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, na kuchukua mali yao kuwa nyara. Na kili ya andiko zikapigwa mbiu kila jimbo, likatangazwa kwa mataifa yote wawe tayari siku ile. Kwa hiyo wakati huo, baada ya pigo la pili, watu wa Mungu wataitwa wataabishaji, na hivyo itatengenezwa sheria kama sheria wakati wa Esta, ya kwamba kwa tarehe fulani na mwezi huo ya mwaka huo itakapofika, watu wote watakuwa na ruhusa ya kuwaangamiza watu wa Mungu. Kwa hiyo watatengeneza tarehe ambayo itakuwa ndio tarehe ya kupambana pambano hilo la mwisho. Hiyo tarehe, wapendwa, ndiyo tarehe ya vita ya Har-magedon. Biblia haihitaji hiyo tarehe. Biblia haituambii huo mwezi, lakini unabii unatuambia itapangwa tarehe na mwezi wa kuangamiza watu wote wa Mungu. Hiyo tarehe ndiyo vita, ndiyo tarehe ya vita kuu ya mwisho wa dunia. Je, Mungu ataitikiaje amri hiyo ya kuangamiza watu wake? Je, Bwana ataitikiaje? Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 16, Mungu ataitikia hatua hiyo ya wanadamu dhalimu kutaka kuangamiza watoto wake kwa kuwapiga pigo la tatu. Katika Ufunuo 16 fungu la 4, Biblia inasema, na huyo watatu akamimina kitasa juu ya mito na chemchemi za maji zikawa damu. Nami nikamsikia malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki, uliyeko na uliyekuweko, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi, kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wamestahili. Fungu la 7, nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam Bwana Mungu Mwenyezi, ni kweli na hukumu zake ni za haki. Haleluya! Biblia inatuambia kwamba wanadamu watakapotunga sheria ya kuwaangamiza watu wote wa Mungu, Mungu atahesabu kana kwamba wamekwisha kutaka damu ya watu wake, na hivyo mito na maziwa, yani source, vyanzo vyote vya maji ambayo tunavitumia kunywa vitageuka damu. Mungu atasema, mmetaka damu yao, haya hiyo hapo, kunyweni, kunyweni damu yao. Na kana kwamba haitoshi, Mungu atafuatia na pigo la nne. Pigo la nne katika Ufunuo 16 fungu la 8, Biblia inasema, na huyo wanne akasima akamimina kitasa chake juu ya jua, nao likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu. Wanadamu hawatatubu kwa sababu ya mapigo hayo, wataendelea kumtukana Mungu, wataendelea kuwa na kiburi juu ya Mungu. Jua hili litapewa kuwaunguza, makali yataongezeka zaidi, watu wataunguzwa kwa maunguzo makubwa, watu waliomkataa Bwana. Kumbuka wakati wa watu wa Mungu watakuwa salama kama vile wana wa Israeli walivyokuwa salama Gosheni wakati mapigo 10 yanawapiga wa Misri. Ndivyo itakuwa kwa watu wa Mungu, watakuwa salama wakati mapigo 7 yakiwapiga wanadamu waliomkataa Mungu na kusimama kambi ya shetani. Yoeli anaandika ya kwamba yatakuwa ni maunguzo makuu.
Utasoma kwa wakati wako Yoeli 1 fungu la 10, 12, 17 mpaka 20. Yoeli anaeleza wakati huo alionyeshwa na Bwana, mazao yote yanakauka, miti yote inakauka, jua litakuwa kali, wanyama wanatangatanga, hakuna sehemu ya kunywa maji, hakuna kula chakula. Watu watamlaani Mungu, watu waliomkataa Bwana watamtukana Bwana kwa sababu ya mapigo hayo. Lakini watu wa Mungu watakuwa wanaendelea kumshangilia Bwana, maana Bwana anapigana na watesi wao. Haleluya. Pigo la tano, Mungu ataenda kumpiga mpinga Kristo direct. Fungu la 10 mpaka la 11 la Ufunuo 16, Biblia inasema, na huyo wa tano akamimina kitasa chake juu ya kiti cha yule mnyama, yani mpinga Kristo, ufalme wake ukatiwa giza, wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu, wakamtukana Mungu. Yani hata hawatubu, wanaendelea kumtukana Mungu kwa sababu ya maumivu yao na kwa sababu ya majipu yao, wala hawakuyatubia matendo yao. Yani wakati mapigo yanaendelea, yani hayapishani sana. Maana wakati huo huo, kumbuka pigo la kwanza tayari mtu anajipu baya bovu, hajakaa sawa, maji yote damu, hajakaa sawa, mito nayo damu, hajakaa sawa, jua linaanza kuwaunguza. Yaani hakuna kupumua. Ghadhabu ya Mungu kali isiyochanganyika na huruma, maana hakuna tena mwombezi, hakuna tena rehema. Wanadamu wameshaonyesha msimamo wao ya kwamba wamesimama upande wa Mungu ama upande wa Ibilisi, na hivyo ufalme wa mpinga Kristo utatiwa giza. Ufalme wa mpinga Kristo utatiwa giza na utagawanyika. Pigo la sita, pigo la sita ninalipenda, maana pigo la sita ni pigo linaloashiria maandalizi ya ukombozi ya watu wa Mungu. Haleluya! Pigo la sita ni pigo litakaloashiria ishara ya mwisho ya kwamba wakati wa kukomboa watu wa Mungu umefika. Kitabu cha Ufunuo sura ya 16 fungu la 12 mpaka 16, Biblia inasema, na huyo wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto mkubwa Frati, maji yake akakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao mwisho wa jua. Na ndipo roho zile tatu za uchafu zinazofanana na vyura zitatoka kwenda dunia nzima kukusanya watu kwa vita ya Mwenyezi. Sasa nikuelezee kidogo juu ya habari ya kukaushwa kwa mto Frati. Wakati wa kuangushwa kwa ngome ya Wababeli, mfalme Cyrus wa Wamedi na Waajemi aliongoza pambano lile. Biblia imeeleza katika kitabu cha Danieli sura ya 5 fungu la 30 mpaka 31. Hali ilikuwaje? Kulikuwa mto Frati ulikuwa ndio mto unaoingiza maji katika jiji la Babeli, na mfalme Cyrus akaudivert, akachimba upande mmoja, maji yakaanza kwenda njia nyingine, mto Frati ukaanza kupungua maji, mto Frati ukaanza kukauka, na mto ule ulivyokauka, majeshi yake yakaingia katika lile tundu ambapo mto ule ulikuwa unaingia katika mji wa Babeli. Wakaingia wakauvamia ufalme wa Babeli, wakauangusha chini. Kwa hiyo kukaushwa kwa mto Frati ni dalili ya kuangushwa kwa ufalme wa mpinga Kristo. Kukaushwa kwa mto Frati ni dalili ya kwamba njia inawekwa kwa kuangushwa kwa ngome hii ya Babeli ya kiroho ambayo Mungu amewaita watu wake katika Ufunuo 18:4 ya kwamba watoke Babeli, watoke Babeli, kwa sababu wao hawajashiriki katika dhambi, hawajashiriki katika kutengeneza mafundisho ya uongo. Hivyo Mungu anawaita watu wake, tokeni, msiendelee kutii mafundisho ya wanadamu, tokeni, msiendelee kutii hadithi za kutungwa, tokeni, njoni mtii neno la Mungu. Na hivyo mto Frati unapokaushwa inaashiria kilele cha kuangushwa kwa mamlaka hii ya mwisho inayotawala ulimwengu. Biblia inatuambia mara baada ya hapo watu hao wote wakiwa wamekusanywa kwa vita ya Mwenyezi, watu wa mataifa wote wakiwa wamekusanywa, tarehe ile walioipanga ya kuangamiza watu wote wa Mungu itakuwa inafika. Na tarehe hiyo inapofika, Mungu anapiga pigo la mwisho, pigo linaloambatana na ukombozi wa watu wake. Haleluya! Bwana hataruhusu watoto wake waliomchagua, waliosimama upande wake wakati wa dhiki kuu wauawe, hataruhusu. Ninampenda mwandishi mmoja anaitwa Ellen White, anasema ya kwamba panga zitakaponyanyuliwa kuwapiga watu wa Mungu, panga hizo zitageuka kuwa nyasi za mabua. Mungu hataruhusu watoto wake waanguke kwenye mikono, damu zao zimwagwe na waasi walioasi Mungu. Haleluya! Ninampenda Bwana maana atatetea watoto wake. Ndio maana nakwambia mpe Yesu maisha. Ukimpa Yesu maisha unakuwa salama, na wakati wa vita kuu hii ya mwisho inayokuja utakuwa upande salama, upande wa Bwana. Ngoja nikutie moyo katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17 fungu la 14, Biblia inatuambia hawa, yaani hayo majeshi yatakayokusanywa na mpinga Kristo na nabii wa uongo na roho za umizimu watafanya vita. Nasoma Ufunuo 17:14, watafanya vita na mwana-kondoo, lakini mwana-kondoo atawashinda. Haleluya! Yesu atashinda. Biblia inasema kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, na walio pamoja naye ndio walioitwa wateule na waaminifu. Haleluya! Jioni ya leo natamani kuitwa mteule na mwaminifu. Ikiwa nao natamani jioni ya leo uwe kati ya wateule na waaminifu, tukutane hewani. Haleluya! Nataka nikwambie, ikiwa utamfanya Bwana kuwa mwokozi wako, ikiwa utampa Yesu maisha yako, utasimama upande wa jeshi lake, na hakika vita hii ya mwisho wa dunia mwana-kondoo anashinda. Haleluya! Na ndipo Mungu atakapoifunga historia ya dunia hii kwa kumimina kitasa cha saba ama pigo la saba litakaloambatana na ukombozi, pigo la saba litakaloambatana na wokovu wa watu wake. Kuanzia fungu la 17 Yohana anatuambia habari hii. Na huyo wa saba akamimina kitasa chake juu ya anga, sauti ikatoka katika hekalu, katika kiti cha enzi, sauti hiyo ikisema, imekwisha. Haleluya! Wapendwa, pigo la saba litakuwa ni pigo la end game. Wapendwa, pigo la saba litakuwa ni pigo litakaloashiria mwisho wa historia ya dunia hii, na hivyo ndivyo dunia itakapokwenda kuisha. Huo ndio wakati wa mwisho wa dunia, maana tangazo itasikika toka mbinguni, imekwisha. Tangazo likitolewa, kitu gani kitafuata? Fungu la 18 Biblia inasema patakuwa na umeme na sauti na radi, patakuwa na tetemeko la nchi kubwa, ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa na tetemeko kuu namna ile. Biblia inasema katika fungu la 19, na mji ule mkuu, yani mji wa mpinga Kristo kule Rumi, utagawanyika mafungu matatu, na miji ya mataifa itaanguka, na Babeli ule mkuu utakumbukwa mbele za Mungu na kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake. Kila kisiwa kitakimbia, wala mlima hautaonekana tena, na mvua ya mawe kubwa sana, ya mawe mazito kama talanta, itashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu. Wanadamu watamtukana Mungu kwa sababu ya lile pigo la mvua ya mawe, kwa maana pigo lake ni kubwa mno. Wapendwa, nilitafiti kuona talanta ni uzito gani. Talanta ni sawa kabisa na kilo 50. Sasa pata picha, mvua ya mawe, jiwe lina kilo kama 50, linatoka kwa spidi toka juu angani, linamdondokea mtu. Mambo yatakuwaje? Mambo hayawezi kuwa mazuri, na ndio maana watamtukana Mungu. Nataka nikwambie, wakati wa kisiwa kikikimbia kila kisiwa, mlima ukikimbia na mlima, mambo yatakuwaje? Waovu watakuwa wakikimbia huku na huko, wakiambia milima iwaangukie, wakikimbia huku na huko, wakiambia milima iwaangukie, iwafiche, Iwafiche. Katika Ufunuo 6, Ufunuo inafunua vizuri. Ufunuo 6 kuanzia fungu la 15, Biblia inasema, na wafalme wa dunia na wakuu na majemedali na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na mtaua watajificha katika pango na nchi ya miamba wana ya milima, wakikimbia wakiiambia milima na miamba. Yani wataanza kuongea na milima, tuangukieni, mtu sitiri mbele za uso wake yeye anayekuja juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwanakondoo, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yake imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Wapendwa, siku hiyo ni siku ambayo Kristo anakuja. Pigo la saba litakapopigwa, wakati tetemeko la ardhi likipigwa lisilowahi kutokea, wakati mvua ya mawe ikipigwa, wakati milima ikikimbia huku na huko, mbingu zitafunguka. Biblia inasema zitafunguka kama kurasa, kama kurasa, kama kurasa. Halafu mwana kondoo ataonekana. Yesu Kristo ataonekana tena mawinguni, anakuja kuchukua watoto wake, na waovu hawatavumilia tena kumuona Bwana wa utukufu angani akishuka. Na hivyo watakimbia huku na huko, wakiambia milima, tuangukieni, milima, tuangukieni. Wataona ni bora waangukiwe na mawe kuliko kuonana na Mwokozi. Wakati wa watakatifu wa Bwana watasema, huyu ndiye Bwana tuliyemgoja. Haleluya! Wakati huo wewe uliyemchagua Yesu ukiwa na furaha, upinde wa mvua ukiwa juu yako, una furaha na shangwe, maana unasema huyu ndiye Bwana tuliyemgoja. Na Bwana atafanya nini? Ngoja nikuonyeshe mambo yatakavyokuwa matamu wakati Yesu anapokuja. Mathayo 24, Yesu anapokuja, natamani uwepo, natamani uwe upande wa Bwana, maana Yesu anakuja na utukufu. Biblia inasema katika Mathayo 24:30, na ndipo ishara itaonekana, ishara ya mwana wa Adamu itaonekana mawinguni. Wale wanaomkataa Yesu wanasema si lolote si chochote. Nataka nikuambie Yesu atakuja tena na ataonekana mawinguni. Biblia inasema ishara itaonekana mawinguni ya mwana wa Adamu, na ndipo mataifa yote na ulimwengu wataomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Wewe mkatae tu Yesu, wewe muone tu hana maana, wewe mkatae tu, lakini siku moja atakuja. Atakuja na utukufu, atakuja kama Bwana wa mabwana, atakuja kama Mungu wa miungu, atakuja kama mfalme. Haleluya wapendwa, Biblia inatuambia atakuja Yesu, anakuja kuchukua watoto wake, anakuja kukuchukua wewe uliyemwamini. Nisikilize vizuri, atafanya nini? Katika fungu la 31, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne za nchi, toka mwisho huu mpaka mwisho huu. Wakati Yesu anakuja hata kanyaga nchi, atatuma malaika zake. Malaika watakuja kuwakusanya watu wa Mungu, wanakuja kukuchukua, wanakubeba. Utapaa mpendwa, haleluya! Utapaa, utapaa ukiwa unachukuliwa kuelekea mbinguni. Kuna watu wanasema Yesu atakuja kimya kimya kama mwivi, eti unanyakuliwa kimya kimya. Uongo! Biblia inasema tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona. Haleluya! Atakuja, watu hawatanyakuliwa kama wanaibwa. Kwa nini aje aibe? Yeye ni mfalme wa wafalme. Haleluya! Atakuja na mawingu, malaika zake watabeba watoto wake na kukutana nao hewani. Haleluya! Watakutana na Yesu hewani, watakutana na Mwokozi wao aliyewafilia, watakutana na Mwokozi wao waliomchagua. Utakutana na Mwokozi wako ambaye umekubali kubatizwa kwa jina lake. Haleluya! Ninapenda tukio hili, ninapenda maana katika hubiri hili la mwisho la usiku Nataka nikupe shauri rafiki yangu, tunapohitimisha mikutano hii, mikutano hiyo imekufaa. Tunapohitimisha mikutano hii, mikutano hiyo imekuwa ya maana. Tunapohitimisha mikutano hii, mikutano hiyo imekuletea wokovu, na wokovu utaupata ikiwa utampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya! Wapendwa, kesho tutakuwa na ubatizo kwa ajili yako. Tayari wako wanaume na wanawake zaidi ya 16 ambao wao wamesema wataenda kubatizwa kesho. Haleluya! Je, unatamani uungane nao? Je, unatamani jioni ya leo na wewe uchukue msimamo wa kusimama upande wa Bwana? Unajua wakati huu ndio wakati wa kuchukua msimamo. Unasimama upande wa Bwana ama unabaki upande wa adui wa Bwana? Jioni ya leo nakuletea tena uchaguzi. Ni aidha usimame upande wa Yesu ama usimame upande wa adui wa Yesu. Jioni ya leo mpendwa, nakupa shauri, chagua kusimama upande wa uzima. Haleluya. Jioni ya leo ni nafasi yako ya kumpa Yesu maisha. Jioni ya leo napenda kuona wale wote ambao kesho wanaenda kubatizwa na wale ambao kesho wanatamani wampokee Yesu kwa njia ya ubatizo, wanyoshe tu mikono yao. Nataka kwenda kuombea. Nyosha mkono wako. Ubarikiwe rafiki yangu. Naamini wako wengi ambao wananyosha mikono yao juu, wengine wakiwa katika viwanja hivi, wengine wakiwa kule nyumbani. Endelea kunyosha, maana nataka nikuombee. Wengine wakiwa kule nyumbani, wengine wakiwa kila kona ya sauti hii. Nataka nikuombee, nikuambie ya kwamba kwa kuchagua msimamo wa kusimama na Bwana unachagua maisha. Haleluya. Kitabu cha Ufunuo sura ya 19 inamaliza tukio hilo kwa maneno yafuatayo. Sikiliza. Ufunuo 19 kuanzia fungu la 11. Kisha nikaona mbingu zinafunguka, na tazama farasi mweupe, naye aliyepanda ni mwaminifu na wa kweli na wa haki, ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake ana vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu isipokuwa yeye. Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, naye jina lake anaitwa Neno la Mungu. Huyu ni Yesu wapendwa, na anakuja kukuchukua. Na majeshi yaliyo mbinguni yakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri ile safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapigwe mataifa kwa huo. Naye awachunga kwa fimbo ya chuma, naye akanyaga shinikizo kwa mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi la paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akilia kwa sauti kuu, akiwaambia hao ndege wote warukao katikati ya mbingu, njoeni mkutane na karamu ya Mungu iliyo kuu, mpate kula nyama ya wafalme na nyama ya majemedari na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na za watu wapandao na nyama ya watu wote, waungwana na watumwa, wadogo na wakubwa, wale wote ambao wamemkataa Bwana. Siku hiyo wapendwa, kutakuwa na karamu mbili. Karamu moja ni ya wale waliomchagua Yesu, watakuwa wanachukuliwa wanakwenda mbinguni. Karamu ya pili ni karamu ya majonzi, ni karamu ya ndege, tena sio hata ya binadamu. Maana sherehe ya binadamu ni ya wale wanaomwokoa Yesu. Sherehe ya pili itakuwa ni ya ndege. Wataitwa ndege wote duniani na malaika wa Bwana kwenda kula nyama za wafalme, majemedali na watu wote waliouawa na Bwana kwa sababu wamemkataa Bwana. Ninajua nataka uwe katika karamu ya waliokombolewa, na jioni ya leo nakuombea. Jioni ya leo iwe jioni yako ya kuingia upande wa Mwokozi Yesu Kristo. Jioni ya leo ikawe jioni ya kusimama chini ya bendera ya Mwokozi. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, ukweli wa neno lako umewekwa dhahiri kama maji, wala haukufichwa fichwa wala kuwekwa chini ya uvungu. Umewekwa wazi na watu wote wamesikia kweli yako, na kweli Baba itasimama kama shuhuda siku yako ya kiyama, Siku ambayo Kristo utakuja na utukufu mwingi. Na hivyo Bwana, ukweli huu ukawe ukweli utakaowafaa watu wa Mbezi. Ukweli huu ukawa ukweli ambao utawafaa wakazi wa Dar es Salaam, ili Bwana utakapokuja asiwapo mkazi wa Mbezi, asiwapo mkazi wa viwanja hivi vya Kipasika, asiwako mtu yeyote aliyesikia kweli hizi ambaye atapotea na kuwa chakula cha ndege, bali wote tukawe upande wa waliokombolewa, tukawe upande wa wale waliochukuliwa na malaika kukutana na wewe hewani. Jioni ya leo wako wanaume na wanawake wanachukua msimamo. Ninaona wanaume na wanawake wamechukua misimamo. Jioni ya leo wako watu hata usiku huu tu Baba, kwa ukweli huu watachukua msimamo, na asubuhi watafanya hima kukimbia kuja kanisani kusema tunataka kubatizwa batizo wa Yesu, tunataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Jioni ya leo shika mikono ya watu hao, wale watu wanaosita sita kati ya njia mbili, wale watu walio katika mazoea mabaya, wale watu ambao bado katika kambi ya shetani, wasaidie usiku wa leo ukawe usiku wa maamuzi, maamuzi ya kuokoa maisha yao. Baba, wasaidie wake za watu, wasaidie waume za watu, wasaidie watoto kwa wakubwa, wasaidie vijana, mabinti kwa vijana wa kiume, saidia wafanyabiashara waliosikia maneno haya, saidia wafanyakazi waliosikia maneno haya. Sikia na saidia watu wote waliopata ukweli huu usiku wa leo, usiwapite, wafanye maamuzi ya kuokolewa, maana Bwana uko katika biashara ya kuokoa watu. Huu ni wakati wa kukusanya watu wako. Huu ni wakati wa kuokoa watu wako. Okoa watu wa Kipasika, okoa watu wa Mbezi. Wale ambao wanaenda kubatizwa na waombea safari hii yao mpya ya maisha, watakapotembea na wewe Bwana, watembee wakiwa na kutumaini katika wakati mgumu unaojia ulimwengu, kwa sababu Bwana wa majeshi utasimama upande wao, utawapatia nguvu za kushinda. Haijalishi mambo yatakuwa magumu kiasi gani. Wengine wanaweza kutengwa na familia zao, wengine wanaweza kutengwa na ukoo, wengine wanaweza kutengwa na wachumba, wengine wanaweza kutengwa na wazazi, wengine wanaweza kutengwa hata na waume ama na wake. Baba Daudi anasema, wazazi wangu na ndugu zangu watakaponitenga, nitakimbilia kwa Bwana, Bwana hatanitenga. Na hivyo watoto wako usiwaache, wakumbatie kama kuku wakumbatiapo vifaranga vyake, na waombea kwa uchungu, maana ninajua ya kuwa ikiwa hawatakuchagua wewe Bwana, maisha yao watakuwa yanapotea. Na wewe haufurahii kufa kwake mwenye dhambi, haufurahii kupotea kwake mwenye dhambi. Sio furaha yako wanadamu kuangamia. Na hivyo ninakusihi waokoe, waokoe, waokoe. Na unapowaokoa jioni ya leo tena usiache kufanya miujiza. Wako watu wanakutumaini, wako watu wamekuchagua. Tenda miujiza kwa ajili yao, ponya magonjwa yao, okoa maisha yao, rekebisha mahusiano yao, ponya watoto na wazazi wao. Ninakusihi Bwana, tua mizigo yao. Usiku wa leo ukawe ni usiku wa ukombozi, kama usiku ule ulipookoa watoto wako pale Misri waliopaka damu katika miimo. Usiku wa leo ukaokoe watu wa Kipasika, kesho wakimbie na kukimbilia wewe Bwana. Katika jina la Yesu ninaomba, kila mwenye imani aseme amen. Mungu awabariki, Mungu awalinde.